Mambo ya BBI. Sasa mimi mpaka niko hapa nitoe shukrani haswa kwa wale ma MCAs wa Kisii na Nyamira kwa yale ambayo walifanya. Manake unajua mimi na Uhuru tulikuwa tunakaa pamoja. Akaniambia mimi ati kaunti za milima zote 10 zitapitisha BBI Jumanne ambayo inakuja. Mimi nikamwambia ikiwa kama itakuwa hivyo, nahakikishia wewe kwamba counties 11 upande ya magharibi itapitisha siku hiyo. Ilikuwa 6 Nyanza, 2 Western na 1 Trans Nzoia. Alafu vile vile kule Pwani zitapita na Nairobi itapita. Ndio mimi nikasema ni Super Tuesday. Tukasema Super Tuesday, utaona kama hiyo kitu itaenda nywee. Na ilikuwa Kisii ilikuwa imeshatangulia pamoja na Homa Bay na Siaya na Kisumu. Ilibaki Nyamira na Migori. Na hizo yote wakapitisha. Alafu pande ile yote ikapita wakati huo. Sasa mimi mpaka nitoe shukrani kwa wale ambao wamehusika, haswa wale wajumbe ambao wamepitisha hiyo BBI. Wengine walikuwa wanapinga BBI. Mimi nikasema wanapinga kwa sababu hawaelewi. Wengine walianza kupinga aba kama ilikuwa haijaandikwa. Mimi nilikuwa nauliza mnapinga nini? Si mungoje kwanza, ujue mtoto bado hajazaliwa, unajua kama ni mwanaume au msichana. Lakini ilitoka na BBI yenyewe iko na mambo mengi ambayo ni mazuri kwa watu wa Kenya. Mimi nilikuwa naulizwa ati, oh, hapa kwetu si Bomachoge nini? Bobasi. Ati Bobasi hajaweka kama constituency. Nikamwambia hiyo ni kitu kidogo sana na itakuja. Ya basi hiyo itakuja. Lakini kuna maneno mengi mazuri ambayo itawezesha Wakenya kumudu maisha na kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Kwa mfano, hiyo BBI inapandisha pesa kutoka 15% mpaka 35% itakuja hapa mashinani. Kisii County inapata zaidi ya bilioni 6 zaidi. Alafu tofauti na haya, kuna ile pesa ambayo inakwenda kwa vijana. Vijana wanaweza kukopesha pesa ya kuanzisha miradi ya kuwasaidia, badala ya vijana kurandaranda na kuhangaika na kungoja mpaka wewe ukuje sina mchango. Wataweza kukuwa waajiri badala ya kukuwa waajiriwa. Hiyo ni tofauti kubwa zaidi. Vijana wanaweza kukopesha pesa na haulipi riba mpaka miaka 7 ili biashara yako iweze kunawiri. Hiyo ni tofauti kubwa sana ukifananisha na yule mtu ambaye anakuja kuambia wewe mtu mdogo, sijui mambo ya mkokoteni, sijui mama mboga, sijui mambo ya wheelbarrow. Sisi tunasema Wakenya wataweza kuendelea mbele wakikaa pamoja kama watu moja. Ndio sababu sisi tunafurahi sana uhusiano wa hapa mkoa wa Nyanza hii, wa Kisii, wa Kuria, Wajaluo wanakaa pamoja. Mkisii akifanya biashara hapa, akianzisha biashara hapa, anapeleka na soko iko hapa chini Homa Bay na Migori. Na Mjaluo vile vile ako na soko hapa, samaki inatoka kule chini na kuja hapa hapa juu. Kwa hivyo tunataka kuona kama Wakenya wamekaa pamoja kama kitu kimoja. Sisi sasa hii gurudumu imeenda sasa kwa bunge hii ya BBI. Ikitoka kwa bunge itakuja hapa chini mashinani kwa wananchi.
Na tutakuja kuongea na nyinyi kwa kirefu zaidi juu ubora ya BBI ili ipite. Hii BBI si mlango ambao Raila anatumia mlango ya dirisha atiangie naye State House. Hapana. Raila akitaka kwenda kwa State House, wananchi watampeleka yeye. Hii ni kitu ambayo itadumu na itasaidia kizazi hiki na vizazi zingine ambazo zinakuja katika taifa letu. Kwa hivyo leo sitaki kusema mambo ya siasa mengi hapa, manake leo ni kusindikiza mwalimu, lakini wakati mwingine itakuja ambayo nitakuja kuongea siasa kama kawaida. Nasema tunaomba Mungu ampeleke moyo yake pali pema peponi.
Your Excellency, you and the President of the Republic of Kenya, you shook hands, then you gave us BBI. Then the BBI came to our county assembly last week, and we were among the first, I think the first 5 or 6 counties that passed the BBI. I do know that this is a document that is going to give resources to the counties and to the wards, and I do know that you are the father of devolution. Please know that these Kisiis have the highest regards for you.
OROO nimekaa naye kwa committee ya education kwa miaka mitatu na kitu. Ni mtu nimemjua ambaye ako na msimamo kamili. Ni mtu ambaye hataki maneno ya porojo. Kwa hivyo tumempoteza kiongozi sisi kama committee education, na wenzetu wako pale, akina Mheshimiwa Momanyi, akuna Mheshimiwa Odanga na wengine. Hata saa hii wenzetu wako mbali, na kwa niaba yao ningependa, tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa na msimamo.
The great man lying here, I can confirm to you the short time I knew him, he was a man of principle, a man who kept his word. Above all, OROO OYOKO alikuwa anajua kuchunga time. If he tells you he's coming at 8, surely he'll be there before 8. May the good Lord rest his soul in eternal peace. Katika familia hii ambayo imefiwa, nataka nichukue special thanks to the President of the Republic of Kenya, whose message is in here. The Deputy President, who also worked with us in the journey with resources and even went to the family to condole with his family. Our great governor here, who has tirelessly worked with everybody, including on Tuesday morning we were in the family and they made sure people ate. Governor Ongwae, thank you so much. Be sure that when you leave 045, I will sit pretty and try to fit your shoes, because that is where I want to come to. Ninawaomba mtakapokaa chini muamue ni mama ni nani. Mimi tayari saa hii nimeweka katika tikiti ya PDP na ni jina tu mtanipa nijaze tubebe hii na nchi endere nkore gaki monso kibasaje na basurui.
Mbeya pia tunaomba voters, tafadhali mpatie hii nafasi ili waweze kumaliza hii kipindi, na wale waheshimiwa wote, tunawaomba tafadhali mshike mama mkono kama mlikuwa mnapenda late OROO OYOKO.
The time, before I give the vote of thanks, I'd like to read a small tribute for my dad. I have always been proud of talking about my father. Just saying his name pleases me and makes me feel fortunate, not only because I was his son, but also because we shared so many moments, both sad and happy. My father's name was John, and left this world at the age of 71 with a smile, although he was a rather serious man. My father had a strong character, firm ideas, and was a fighter. Nothing was impossible for him. He would take offense if someone told him something was impossible to do. He always got what he wanted. I saw him smile when he obtained what he aimed at, and he would be happy when he got home and told us about his achievements.
Na nilifurahia Nairobi nilipochukua mzee kutoka Kisumu na ndege, niliona waheshimiwa wote wa kaunti yetu na wengine wa nje Walituongojea huko na nikaanza kuacha kulia sasa. Nikaona kumbe nilikuwa na mtu mwenye anaheshimika sana. Kwa hivyo leo Wanjari waendelee kuwa wakarimu kwa sababu wanalia sana. Walikuwa wamepata mjumbe mwenye hekima zaidi na amefanya vitu nyingi. Lakini tunaomba tukiendelea tukue wakarimu kwanza. Tutachagua mtu mwenye anafanana mzee. Tunaomba Baba tuchagulie mtu mwenye atamaliza kazi ya mzee.
We stayed with Mheshimiwa for 12 years. God blessed us with two children, late Rachel Nyangige and Junior Oyoka. I enjoyed staying with him as a husband, and I really learned a lot. Age is just a number in marriage. It only depends how you play your cards and how you care for one another. I loved him and he loved us too. He was caring for his family. He was a very loving husband. I enjoyed 95% I enjoyed in this marriage. 5% was left for Satans and all his relatives. But I really enjoyed.
I would like to thank the following well-wishers who
Kuna watawa hapa, makanisa watasimama hapo, mtasogea mbele, alafu pokee. Baadaye tutaelekea katika kumaliza kipindi. Hujawahi kuja kupokea haya, ni wale tu ambao wanaruhusiwa kulingana wakati tunapowakaribisha wageni wetu, viongozi wetu, tunataka tufanye pokea Yesu Kristo mwili wake. Kwa hivyo ni wakati roho hiyo kama amelala. Kwa hivyo wale ambao wanaweka tutoe heshima.
12th Parliament that 10 MPs have gone in the 12th Parliament. I think the last one, the first, samehe mimi nimeweka kidogo hivi chini, alafu nipumue vizuri. Kwa hivyo kile tunasema usafi katika mambo yote. Na pili ilikuwa preservative, yaani usipotaka the salt of the earth, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hivyo those are not the ones we are talking about. So see, it's a letter that you have to sign. You are writing some. Wakorintho ya kwanza 3:1-4. Kuna jambo mnapoingia hapa ndani ya maseni kuja pole na kufanya kazi ile Mwenyezi Mungu amewapa katika maeneo mbalimbali, wamesimamia jambo fulani, usipomwambia na huyu afe kwa sababu ya dhambi zake. Masomo ambayo tumejawa kwanza, lile la kwanza kutoka Ezekiel. Ezekiel kuangalia kazi yake amefanya hiyo mtumishi wa Bwana ambaye Kirango Nyabururu, hata akifundisha sehemu mbalimbali na mwishowe akamalizia pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.